Langu Latifa Mohamed Hamis, Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Leo hii tarehe 19 mwezi wa 10 tuko hapa Milan, Italy katika kongamano la Tanzania na Italy. Kongamano hili la biashara ni muhimu sana katika jitihada za kuendelea kuitangaza Tanzania kimataifa na kutafuta fursa za masoko ya bidhaa zetu na huduma mbalimbali. Lakini tusisahau kwamba hizi ni jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuitangaza Tanzania, lakini kutokana na professionalism yake kuamini katika fursa na kuitangaza nchi bila ya kukaa nyumbani, pamoja na kutangazia ulimwengu Tanzania tuna nini, kwa sababu kukaa tu na kusema kwamba tuna kila kitu inakuwa haitoshi, na hasa katika dunia hii iliyoendelea sana, katika ulimwengu wanasema wa teknolojia, ambapo dunia sasa hivi tunasema ni global, kijiji kimoja. Kwa hiyo tunapaswa na sisi kama Tanzania kujitangaza. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameona umuhimu wa sisi kama Tanzania kujitangaza. Lakini matokeo sasa ya mkutano huu wa leo, huu mkutano umetoa fursa katika sekta zote. Kwa hiyo Tanzania tuna fursa, sekta ya kilimo, sekta ya utalii, sekta ya viwanda na huduma. Kwa hiyo tuna fursa zote. Kwa hiyo mkutano wetu huu wa leo utazalisha fursa mbalimbali katika masuala pia ya ujenzi wa miji mipya pamoja na construction na utaalamu mbalimbali. Kwa hiyo hatimaye tunatarajia baada ya mkutano huu tunakuja na mkutano ambao utasema utafanyika tarehe ngapi, lakini kuna fursa mbalimbali ambazo tutaweza kuzitangaza. Lakini faida ya mkutano huu leo, sekta kama tano zimeweza kupata fursa mbalimbali, na we are looking forward kwa wadau wetu mbalimbali ambao tumeondoka nao hapa leo katika kufanya kazi nao na kuwapa feedback ya request zao zote walizozileta. Watanzania tunawakaribisha, tunasema Tanzania is the best destination for business and investment. Asante sana.